From the land that is home to Africa's rooftop, Kilimanjaro, whose peak I conquered at the age of 15, mother to the mighty Serengeti, Ngorongoro, and exotic Zanzibar, I greet you in my native tongue.
Wakati mchakato wa kuelekea mashindano makubwa ya Miss World huko London unaendelea, Miss World Tanzania Happiness Watimanywa ameendelea kuwataka wa Tanzania kumwonyesha sapoti kumsaidia kushinda kwa kumpigia kura kama mmoja wa warembo watatu bora katika mashindano hayo. Zoezi hilo la kupiga kura linaendelea katika tovuti rasmi ya mashindano haya, huku pia mrembo huyo akihitaji msukumo wa ushawishi mtandaoni kwa kutumia tag ya #happiness4MissWorld, #MissWorld2014. Mashindano ya Miss World kwa mwaka huu yatakuwa yakifanyika kwa mara yake ya 64 siku ya Jumapili tarehe 14 mwezi Disemba mwaka huu huko London. Jamani, tumpigeni kura beauty queen wetu Happiness Watimanywa. All the best baby.
I am immensely honored to represent my country this year at the Miss World pageant.
Msanii wa muziki wa huu kutoka nchini Kenya amewataka mashabiki wake kufahamu kuwa yeye binafsi anaunga mkono kampeni ya #MyDressMyChoice inayotetea wanawake kuvaa namna wanavyotaka bila kubugudhiwa huko nchini Kenya. Msanii huyu amesema kuwa anaunga kampeni hii mkono kwa ajili ya uhuru wa wanawake na kuipatia jamii uelewa kuwa mavazi ya mtu hususan mwanamke yasiwe sababu ya kumgusa na kumdhalilisha kijinsia, huku akisema kuwa mwanaume wa kweli atasimamia hili na kumlinda mwanamke.
Kweli kabisa, hata mi na support hiyo My Dress My Choice. Chenye nimeona ni watu, many people were not understanding the messaging behind it. Yeah, people are entitled to dress the way they feel fit to and be able to walk on the streets bila kuharasiwa, bila kusumbuliwa, bila kunyanyaswa. That's the whole thing. Unanielewa? Manake sasa mtu akivalia venye anataka, tuseme amevalia miniskirt, that doesn't give anybody the right to put their hands on that lady at all, at all, at all. Kwa hivyo mimi kabisa na support hiyo My Dress, My Choice. Real men protect women, they don't harass them.
The Queen, I got you.
Ni furaha kwetu mpenzi, tusicheze tena na raha hii, ishike mkono mpenzi, tuwaonyeshe mabadiliko, tabasamu ni njia pekee ya kuonyesha tumeridhia, tumeridhia.
Mwasiti Almasi, mwanadada anayefanya vizuri katika game ya muziki Bongo, amesema kuwa manyanyaso ambayo mara nyingi mtu hukutana nayo katika maisha ya kila siku yanatokana na namna ambavyo mtu huyu binafsi anakuwa anajiweka na kutoa nafasi ya kutendewa ndivyo sivyo. Mwasiti amesema haya akijitolea mfano yeye binafsi kuweza kuvuka changamoto nyingi kwa upande wa sanaa yake na pia maisha binafsi kutokana na kujitengenezea msimamo ambao unawapatia wengine kumtambua yeye ni mtu wa namna gani na hivyo kumpatia heshima anayostahili.
Saa nyingine tunapenda tunanyanyasika kwa jinsi hata sisi wenyewe tunavyokuwa tunajiweka. Sijawahi kumpa mtu ruhusa ya kuniharibia haki yangu hata siku moja, kwa sababu najua niliposimamia. Sijawahi kufanyiwa kitu kibaya kiukweli katika niongelee career yangu, hapana. Maisha yangu ya kawaida, hapana. Nimezungukwa na maisha ya kidini ya Kiislamu sana. Kwa hiyo ni dira sana kukutana na hivyo vitu kutokana na mazingira ambayo mimi nimelelewa. Kikazi kama binti, hapana, kwa sababu kama nilivyosema mwanzo, unavyojiweka ndivyo watu wanavyokuchukulia. Na naheshimu kazi yangu, naheshimu watu wanaonizunguka, naheshimu jamii kwa ujumla. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo kwa kweli.
I'm a na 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 Babylonian. I'm a Jiko man. You're watching KB5. You're watching E News, East Africa TV. Blessed love.
Yeah, burudani ni sehemu ya maisha kila siku. Every day I'm so happy. I'm so happy. Kwa mafans wangu wa Hala 5. It's me Dominic Nyalifa katika Hala 5 yetu Chezea Nyalifa. Kuna mafans wangu kabisa hapa nasema Hala 5 kwa wote na friends zangu wa TSJ ni yule yule rais wa Johannesburg Street Kawe Benny Kalonga kushoto, nikiwa na Dodo Derrick Kalinga na Batro ni Kwikwi Nyalifa. Hala kwako bana. Eh bana, thank you very much. Kuna mama hapa. Hey, mama na mwana wana show love kabisa, wametekeleza. Ni Mama K na mwanangu Warda. Hala 5 kwa Kasim akiwa Geita, Ali akiwa chuo cha mipango Mwanza, Nice Exams, Halima akiwa Zanzibar, Salim na Doro akiwa BK, Dominic Weni Noma, endelea kuwazima Z, mimi nawazima tu Z Z Z. Kuna brother mwingine anasema ni yule yule star wa mwisho wa reli Mkabogo Kigoma, wakiitwa Jamari Selemba, huwa asikose kutazama E News na Babika Athman Yusuf na Frank Sanga wa Moro. Hapana chezea E News wewe utarara mtarani. Hala 5. Thank you very much my brother. Sawa mwisho wa reli Mkabogo Kigoma. Thank you. It's me Dominic Nyalifu Z.
Yapo ni Enoch hapa naongea, nipo hapa ndani ya Kigoma Katubuka, ndani ya kiwanja cha Toto Tundu. Cha msingi nini? Na hapa hai sana washikaji zangu mkoa wa Kigoma na walioko nje ya mkoa wa Kigoma. Cha msingi nawaambia wa keep watching EATV Hal 5.
E News.